Kuwaheshimu wazee wetu, kuwatunza na kuheshimu, wanaongeza nuru ya maisha yao, nyoyo zao zinafurahi. Na nini hikma ya uzee? Hikma ya uzee kwenye jamii, watu wanakutarajia uwape ushauri, watu wanatarajia uongozi mambo ya jamii, wanatarajia utoe ushauri mkubwa na mdogo. Na ndio maana baadhi ya wazee wakatoa usemi kule Pemba, wakasema sio kongwe haivushi. Yaani walimithilisha watu wanaopanda mashua, hizi boats, ngarawa, mashua, na wakasema mashua hiyo mnapovuka pahala toka ng'ambo moja kwenda ng'ambo ya pili, kama hamna mzee hamvuki salama. Maana vijana watupu mtavuruga, mtapinduka na mashua, mtaingia baharini. Ndio akasema isiyo kongwe haivushi, kama hamna mzee hamvuki salama. Hiyo ndio hikma ya uzee. Wazee watoto, taratibuni.
Na ukiangalia matatizo yanayopata watoto wadogo katika umri wao, kwanza age ya kwanza kama mwaka mmoja mpaka miaka 5, ndio hiyo hiyo inayopata wazee immediate wanapomaliza miaka 60. Wanakuwa na harakati ya miaka hiyo ambayo ni migumu sawa sawa na mtoto mdogo. Nakwambia sasa hivi ni muujiza mkubwa sana. Watu wa miaka 70 wameendelea kuishi sana kwa sababu wanaishi kwa matumaini. Wanaishi kwa matumaini na wanafurahia. Ile kitendo cha kupewa hata shilingi 20,000 bila kukusimbulia mtu ya kusema umemuomba, yeye kwake ni baraka kubwa sana. Inampa amani. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi anapanga kabisa kwamba mimi mwezi huu nikipata tu nachinja kuku. Hakuna atakayemsemesha.
Hawa viongozi wetu waasisi wa mataifa yote mawili, kwa maana ya Tanganyika kwa wakati ule na Zanzibar kwa wakati ule, ambao ni Mwalimu Nyerere pamoja na Mheshimiwa Abeid Amani Karume, walikuwa na maono kuhusiana na masuala ya wazee. Sasa leo tunatafakari, inatoa nafasi ya kutafakari ni mambo gani ambayo hawa wazee walikuwa nayo, ni maono gani waliokuwa nayo. Je, miaka 61 baada ya uhuru, haya maono yao yamefanyiwa kazi kwa kiasi gani? Kwa hiyo tuna nafasi ya kutafakari kama taifa, tuko wapi katika hayo, mambo gani ambayo yamefanikiwa na mahali gani ambapo kuna changamoto.